Ajili Libasse Gueye kwa kuja kutupa faida klabu ya Simba, sio kwa sababu ya kiongozi anufaike, na hiyo tumenufaika, na tumwambie Libasse Gueye tunampenda Libasse Gueye.
Kumekucha. Lebasa
Libasse Gueye,
Clatous Chota Chama ameanza kupiga zile pasi zake.
Disconnector. Disconnector. Kachomeka alipochomoa fuse ambayo aliondoka nayo. Kaweka na kaendeleza pale pale tupo kwenye pale.
Kwa mnatuhakikishia robo finali ipo.
Tukutane Benjamin Mkapa Jumapili. Kiingilio 3,000 kwa 5,000. Tukutane Benjamin Mkapa Jumapili.
Uhakika.
Tukutane Benjamin Mkapa Jumapili.
Ni kama hizi shangwe mlikuwa mmezimisi sana.
Tulikuwa tumezimisi sana kama hivi. Nauza nyumba yangu kaione Simba yangu. Nauza nyumba yangu kaione Simba yangu.
Lakini ni goli mbili tu.
Zinatosha, pointi 3. Goli mbili, pointi 3. Tumemaliza. Kwa hiyo mambo mengine kama watu watasema sawa. Sisi ndio tumecheza mpira leo. Mechi ya Yanga na Mashujaa ilikuwa comedy. Leo ndio mpira na kila mtu karidhika. Nadhani viwango vya wachezaji tulioingiza kila mtu karidhika, na tuambie viongozi hawajakosea, ila tumwambie Kibu ajitafakari.
Kibu
ajitafakari. Katika wachezaji waliokuwa wanaumiza nafsi zetu, wanakosa nafasi ambazo hazieleweki, pamoja na Kibu. Leo kuna mabadiliko, watu wamembadilisha, bado wanarudia makosa. Kibu ajitafakari. Tumeumia sana. Ajitafakari, tumwambie ajitafakari. Kama anaona yuko tayari kutumikia logo ya Simba, basi aende, wengine watakuja kucheza.
Lakini kukosa penalti ni sehemu ya mpira.
Hata katika kupambana tujaona mapambano yake. Leo kuna mchezaji kaingia leo kwenye kikosi, Anicent Yaula, Anicent Yaula. Kila mtu kamuona kazi yake. Kibu yuko miaka yote anacheza kama hataki. Ajitafakari, tunahitaji ushindi.
Wanasimba mnataka ushindi.
Tunataka ushindi, tumeumizwa sana.
Lakini mmeridhika na kile ambacho kinafanyika na wachezaji wageni?
Wachezaji wote walioingia wageni wamefanya vizuri. Goalkeeping kafanya vizuri, mawings wote wamefanya vizuri, na leo Gomez ndio kazaliwa Salum Mwalimu Gomez. Sasa kujigonga kwa beki ameonekana Kibu peke yake. Ajitafakari, wametuumiza. Wakati wako wao wenyewe anachukua mpira anaenda kugongana na beki ili mradi tuweze kupoteza. Tunampenda sana Kibu. Tunawapenda wachezaji wetu wote. Ajitafakari. Watu wa Simba wameumizwa. Sasa hivi wanahitaji furaha. Ajitafakari.
Anatakiwa apambane.
Ajitafakari. Kama yule Innocent Oura amekaa miezi 4 hajazoeana na kikosi, leo kacheza vile. Wewe mkongwe, mbona unacheza kama vile hutaki? Ajitafakari. Tumeumia sasa hivi inatosha. Sasa hivi enough is enough.
Lakini tumeona Elie Mpanzu Kibisawala leo kakaa kwenye mbao ndefu kabisa. Hamjamisi chochote.
Usiseme Elie Mpanzu, wako wengine. Hayo ni maneno ya chokochoko. Elie Mpanzu mchezaji wetu na tuna mechi Jumapili. Elie Mpanzu Kibisawala mtamuona Jumapili, msiwe na hofu. Hayo ni maisha katika mpira. Kwa hiyo msioji sana. Yule mchezaji wetu na ile mali yetu. Na leo Mwamba karudishiwa namba yake 17.
Ah, Chama wewe. Chama baba.
Disconnector. Disconnector, kila mtu kakubali kazi yake.
Ni kama anakupa kiburi Chama.
Kuna vitu nilivizungumza, ila nimwambie Chama niliongea kwa sababu kuna watu walikufa yeye alipoondoka. Karudi kwenye timu yetu kuna kitu tulichokipata. Tumwambie tu alitukosea kuchomoa fuse ya disconnector akaondoka nayo. Namba 10 ya disconnector ilikuwa hamna. Sasa hivi kachomeka fuse, watu wanaondoka.
Watu mnapepea.
Watu wale visigino kama vile.
Bwana, mimi naomba tumalize na hili hapa. Kwa jinsi ambavyo umeona kikosi kilivyocheza leo, Mtunisia Jumapili nini kinamkuta?
Sina la kusema. Tukutane Benjamin William Mkapa. Kiingilio buku 3 buku 5, VIPB 10,000. Kwa maafisa watajua wenyewe. Kiingilio sawa na bure. Tukutane Benjamin Mkapa tukaangalie starehe ya Libasse Gueye, Libasse Gueye.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.